Kata 25 zinatarajiwa kufikiwa na viongozi wa dini na mila kwa lengo la kueneza amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Hayo yamejiri baada ya viongozi hao wa dini kutoka Jumuiya ya Maridhiano hapa mkoani Arusha walipokutana na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Joseph Mkude kukumbushana na kujadili kila mwananchi ana haki ya kulinda amani na utulivu ndani ya nchi. Viongozi hao wa dini hapa wanabainisha kuwa jukumu la kulinda amani si la serikali tu, hivyo watahakikisha kabla ya uchaguzi kila kata atapatikana kiongozi wa dini wa kuhamasisha jamii.
Kwa jina naitwa Toha Mohamed Mpera. Mimi ni Sheikh wa kata ya Lemara, na kikao hiki kinahusiana na jumuiya yetu, nini tufanye na vipi tunashirikiana kuisaidia serikali yetu katika majukumu mbalimbali yanayohusu wananchi. Hakuna nchi ambayo ina amani kama Tanzania. Tunakusudia kufanya ziara kwenye kata zote 25 za jiji hili la Arusha, na kuna malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kufanya chaguzi kwenye hizo kata kama vile sisi tulivyo kwenye wilaya, kufanya chaguzi kwenye kata ili kuweza kupata msaada wa kuendeleza kufanya mambo haya ya amani na mengineyo na kuishi vizuri katika jamii. Tunaona matukio mengi yanatokea ni kwenye kata, sio kwenye miji huku. Nasikia tu mtaa fulani, kata fulani, watu wameuana hivi na hivi, ni amani inakosekana. Kwa sisi ni jukumu letu kwenda kule kwenye kata kuwaelimisha, kuwafahamisha. Kwa ili tuweze kufanikisha hayo, tumeona kwamba tukafanye chaguzi kwenye zile kata, tupate viongozi wa jumuiya ya maridhiano na amani wa kata. Tukitoka pale, wale viongozi wa jumuiya ya amani na maridhiano watakuja kwenye wilaya, tutaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuijenga Tanzania.
Kwa jina naitwa Rufens Jacob Mwasi. Leo tumefika hapa kuonana na mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa kata, tuweze kupata viongozi wa kata ili waweze kutusaidia kuhamasisha amani, ili tunapouendea uchaguzi Oktoba 29 tuwe tumeshapata uongozi wa kuanzia kata, ili kwamba na wao watusaidie kuhamasisha amani, na pia sio kuhamasisha amani tu, kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi ili wakapige kura ili tuweze kupata viongozi walio bora.
Vilevile mkuu huyo wa wilaya Mheshimiwa Joseph Mkude ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura, kwani hiyo ni haki yao ya msingi.
Wilaya ya Arusha ni shwari. Wito wangu ni kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025 tunatakiwa tujitokeze twende tukapige kura ya kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuchagua mbunge na madiwani ambao wameteuliwa kupitia vyama vyao mbalimbali hususani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sio la kusahau, kwa sababu kwa kusahau ni kukosa na kujinyima haki ya kimsingi ya kupiga kura.
Kutokea mkoani Arusha, mimi ni Pendo Godson.